Ni kwamba Rais William Ruto sasa ameshikilia kuwa serikali ya Kenya Kwanza imewekeza pakubwa katika sekta ya utalii katika juhudi za kuimarisha na kuongeza idadi ya watalii wanaozuru Kenya. Akizungumza kwenye hafla ya utalii katika hifadhi ya taifa ya Maasai Mara, Rais amesema kwamba Kenya imepiga hatua katika sekta hiyo huku idadi ya watalii ikiongezeka kutoka milioni 2 hadi milioni 2.4 katika kipindi cha mwaka mmoja. Aidha, amewataka Wakenya wote kuunga mkono sera za serikali yake ili kuboresha sekta ya utalii humu nchini.
Our tourism numbers are going up. As I said, by 15% last year. We moved our numbers from 2 million visitors to 2.4 million visitors. Our targets are 5 million in the medium term, and we believe that is achievable because we are also expanding our other facilities that we are going to use for conference tourism, for sports tourism. As you have seen, we have huge investments in stadia and in sports infrastructure around Kenya, so that the people who want to come for sports tourism, to engage with our world-class sportsmen and women, can find their way to Kenya. We are also expanding our conference facilities. As you are aware, the Bomas of Kenya is now being expanded to a 6,000 capacity seater for conference tourism.
Naam, na tukiachana na